Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye pia na huku katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mafia nao wasaidizi wake, tunaye mkuu wa wilaya ya Mafia ndugu Sumaye, tunaye mkurugenzi wetu mtendaji pamoja na mheshimiwa mbunge na madiwani na viongozi wote huku chini. Kwa ujumla cheni hiyo inafanya kazi sawasawa, na mwisho wa siku tumeona mmeweza kunufaika na hiyo 4% inayotokana na makusanyo ya ndani ya halmashauri yetu. Kwa sisi kama umoja wa vijana tumefarijika sana na hilo, lakini rai yetu kubwa basi muendelee kushirikiana na afisa maendeleo yetu ya jamii hawa, ili kile kitu ambacho mmedhaminiwa kwa namna moja ama nyingine muweze kukifanyia kazi vizuri, lakini pia marejesho yapatikane kama vile ambavyo mliweza kukubaliana, na kama kuna changamoto zozote basi musisite kuwaona mapema. Sijui kama tunaelewana. Ehe, msisite kuwaona mapema kwa sababu mwisho wa siku hiyo fedha ambayo mmepatiwa wanatakiwa na wengine pia wanufaike nayo. Sawa eh? Ehe, lakini kingine kama tunavyoelewa serikali yetu inafanya jitihada mbalimbali za kuweza kuwakwamua vijana ikiwa ni nguvu kazi ya taifa. Sasa na sisi pia tuweze kutoa rai kupitia ziara hii, basi tuwakaribishe sana katika jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Ehe, tuwakaribishe sana katika jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana ili mwisho wa siku tuweze kuitengeneza Tanzania yetu, kwani tunaamini chama pekee ambacho kinaweza kikatuendeleza zaidi katika kutupatia maendeleo ni Chama cha Mapinduzi na hakuna chama kingine chochote. Ehe, baada ya kusema maneno hayo
Ni mkazi wa Kilindoni na kazi yangu kubwa ni ufundi na uoshaji wa magari. Mwanzo nilijaribu kujiajiri mimi mwenyewe, nikatengeneza miundombinu, lakini sasa ikawa bado haijakaa vizuri miundombinu yangu. Nikaamua kukusanya vijana ambao niliokuwa nao, tukatengeneza kikundi ambacho kile kikundi baada ya kuendelea tukaona, je, tutanufaikaje na hiki kikundi? Ndipo nilivyoanza kuhamasisha vijana wangu, tukaenda zetu halmashauri kwenye maendeleo ya jamii. Naona tukaamua kutengeneza hiki kikundi na kikasajiliwa, naona tukaamua kuomba mikopo. Naona na ile process za mikopo, nadhani viongozi wetu wa maendeleo ya jamii waliweza kutupa elimu njia za kupita na jinsi gani itakavyowezesha kupata hicho kikundi kukaa katika ubora na kupata mkopo. Na kweli Mungu kajalia, katika elimu hiyo ambayo waliotupa tumefanyia kazi na tumenufaika kutupatia mkopo wa pesa ambao thamani yake ilikuwa kwa ajili ya kwenda kununua vifaa. Na vifaa ni kweli tulienda kununua na vipo, nadhani hata viongozi wetu ambao waliokuja leo kututembelea wamevionea hivyo vifaa ambao kulingana na thamani ya pesa waliotupa. Naona na tumenufaika vizuri kikundi na bado kinatunufaisha, sababu baada ya kupatikana huo mkopo na kikundi na kupatikana vifaa, wamekuja vijana wengine kupata ajira kupitia kikundi hiki hiki. Unaona kwenye kama Western katika kuosha wapo vijana zaidi ya wawili wapo, na katika matengenezo ya mapikipiki na hiyo vifaa vingine bado vijana wengine ambao wamepata ajira kupitia kikundi hiki. Kikundi ni kweli kinatunufaisha, unaona asilimia kubwa. Unaona na viongozi wetu tuko nao pamoja tangu kikundi kinaanza, hususan kwa sababu hususan kupitia Chama cha Mapinduzi, nao ndio walioweza kutuhamasisha kabla hata kikundi kukiunda. Naona wao wapo nyuma yetu wanatupambania, nadhani tuna ushirikiano mzuri juu ya wao. Na huu ujaji wa leo nao tumefurahi zaidi, sababu tangu tumepata hivi vifaa hawakuweza kuja, lakini leo nashukuru wamekuja kujionea wenyewe vile vifaa ambao mwanzo walitupushi na kutupa msukumo, na ile kweli wamejionea. Na zaidi ya hayo sina mengi zaidi, kuwashukuru tu uongozi wote kuanzia Mama Samia na uongozi wote wa wilaya. Asante sana. Kikundi chetu kinaitwa Ufundi Ajira. Ufundi Ajira, kwa kuwa tunapambana mambo ya ufundi, tunawaambia vijana kama ufundi ajira, sababu usio kijikita kwenye ufundi huwezi kunufaika. Uwezo kunufaika kupitia ufundi upo. Na waje kuomba kazi ya kujifunza kutengeneza mapikipiki na kazi zingine zipo tu.
Na changamoto zipo kwa sababu kipindi cha mvua mara nini, lakini tunaendelea vizuri, tunashukuru. Tukaunda kikundi, kwa hiyo tukapata pikipiki zote zenye thamani ya milioni 2 kama na laki 8 hivi Kila moja mpaka inafika hapa.
Kila mmoja. Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea vizuri.
Kwa hiyo pikipiki ni mali ya mtu binafsi. Na ninyi vijana wa Mafia wa kikundi cha vijana Tunaanza mmeweza kunufaika na rasilimali hiyo. Kwa hiyo kwanza kabisa tutumie fursa hii kuweza kuwatia moyo, muendelee kuchapa kazi kwa bidii ili muweze kuendelea kunufaika na kuweza kubadilisha hali za familia, lakini pia halmashauri yetu itapata mapato kupitia pesa hiyo ambayo mtakuwa mnarejesha, na hata pia katika swala zima la ngazi ya kitaifa, kwa sababu tunaamini changes zikianzia kwa mtu mmoja, hayo mabadiliko yanaenda hata taifa pia linakuwa linafanyaje, linabadilika. Kwa hiyo wito wetu kwenu muweze kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Lakini kingine, tumekuja sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ni miongoni mwa viongozi ambao kwa namna moja ama nyingine tunasimamia, tunaangalia utekelezaji wa ilani ya 2020 na 20 2025. Sasa tunaona kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusaidizana na viongozi wake ambao amewaamini huko katika ngazi yetu ya wilaya ya Mafia pamoja na jimbo la Mafia chini ya mkuu wetu wa wilaya Zefania, Mheshimiwa mkurugenzi pamoja na mbunge pamoja na waheshimiwa madiwani na viongozi wote. Lakini kiujumla serikali hii inaundwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo rai yetu kwenu ninyi kama vijana muendelee kukiamini chama chetu, kwa sababu tunaamini chama pekee ambacho kinaweza kikatuletea maendeleo katika wilaya yetu na taifa kwa ujumla ni Chama cha Mapinduzi na hakuna chama kingine chochote. Sijui kama tunaelewana vizuri hapo. Ehe, kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuweza kuwakaribisha sana katika Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kama mtakuwa hamuna kadi, basi karibuni katika ofisi zetu muweze kupata kadi, lakini mwisho wa siku tungependa na tungependelea, kwa sababu mikopo imepatikana kutokana na utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Si mbaya tukajiorganize, mwisho wa siku tukatengeneza hata kijiwe hapa, tukaja kuzindua na bendera yetu ikawa inapepea, tutafarijika sana kama chama tawala. Vijana oye, linaeleweka hilo?